Ambaye Mungu Baba jioni ya leo anakuhitaji kutana na wewe. Na sasa Baba, tazama, tunaelekeza macho yetu kwako ili upate kutuhudumia, ili upate kusema nasi kupitia vinywa vya watumishi wako, na neno lako liweze kuponya Mungu Baba kila anayehitaji uponyaji, kwa kila anayehitaji kuinuliwa apate kuinuliwa, na kwa kila hitaji kusikia na kuelewa Mungu aelimishwe. Baba, bariki mtumishi wako atakaposimama na kunena na mkutano huu. Neno lako iwe juu ya kinywa chake na juu ya ufahamu wake na ndani ya moyo wake, ili aweze kunena matendo yako makuu na uweza wako usio wa kawaida. Nakushukuru sana Bwana wetu Yesu na mwombezi wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba tusaidiane watoto. Taenda upande huu, wasaidie watoto waende uelekeo huu hapa ili wapate mafundisho yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Yesu anaponya, sema amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wewe mkazi wa Katesh, Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, Biblia yangu inaniambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, mtapata raha nafsini mwenu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, wewe ambaye uko Katesh, hii ni neema ya Mungu, hii ni neema ya Mungu imekuja leo. Yesu anasema uje kwake na mizigo ulionayo. Sikiliza nikwambie, mizigo ni ukahaba ulionao, mizigo ni ulevi ulionao, mizigo ni uchawi ulionao. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukahaba ulio nao, hivyo ni vifungo. Ukahaba ulio nao, hicho ni kifungo ambacho shetani amekufunga. Ndoa yako wakati mwingine haina amani. Nataka nikwambie, hivyo ni vifungo. Yesu anakuita kwa upole, anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza nikwambie, tumemleta Yesu jioni ya leo. Ni heri kwako wewe ambaye utakata shauri jioni ya leo. Yesu yuko hapa, anatamani ufungue moyo wako ili aweze kuingia. Akiingia ndani yako, ndoa yako itakuwa salama. Akiingia ndani yako, uchumi wako utakuwa salama. Sikiliza nikwambie mpendwa, usipochukua hatua, ukaviacha vifungo ulivyo navyo, ukaacha kujitoa katika vifungo ulivyo navyo, nataka nikwambie hukumu inakuja, hukumu inakuja, hukumu inakuja. Wewe mtu wa Katesh ambaye umetembea katika uzinzi, umetembea katika uchawi, umetembea katika mambo ambayo hayafai, nataka nikwambie usipokata shauri leo, hukumu inakuja, hukumu inakuja. Biblia yangu inaniambia itakuwa ni kilio na kusaga meno, watu watalia, watu wataomboleza, lakini lango litakuwa tayari limekwisha kufungwa. Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba wakina dada wazuri na wakina kaka wazuri watakimbia, watalitafuta neno. Haleluya, amen. Haleluya. Nitasoma katika kitabu cha Yoshua sura 24 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu nyanyua mkono wako namna hii, nyanyua mkono wako namna hii.
Afu zunguka kidogo, sumta mpaka kisogoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Tulianza injili siku ya kwanza, tukakwambia Yesu anaweza. Tukaja siku ya pili, tukaja siku ya tatu, tumekuja siku ya nne na siku ya tano. Lakini mpendwa mkazi wa Katesh, Yesu bado anakutafuta. Sikiliza nikwambie, ilifikia kipindi watu wa nchi fulani ambayo inaitwa taifa la Israeli walikuwa wakisita katika njia mbili, wakimtumikia Mungu wa kweli, wakitumikia na miungu ambayo walipata kwa baba zao, walipata na katika ile nchi ya kigeni. Lakini siku moja mtumishi wa Mungu Yoshua akasimama kati yao akawaambia, mtasita mpaka lini? Sikilizeni niwaambieni, chagueni leo kwamba ni Mungu aina gani mtakayemtumikia. Je, ni Mungu yupi mtakayemtumikia? Ama ni Mungu wa kweli ambaye amewapitisha katika mambo yote, au ni Mungu wa Waamori ambaye mmemkuta katika nchi, au ni yule Mungu wa baba zenu ambaye mlimjua tangu zamani? Sikiliza nikwambie, hii ni habari njema. Mawazo yako yamekuwa kwenye njia mbili tangu mwanzo. Mungu alipokuumba alikupa uwezo wa kuchagua. Bwana alipokuumba alikupa uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo hawezi kukulazimisha kumfuata yeye. Mbele yako kuna njia mbili. Mungu anasema kwamba ameweka uzima na mauti. Anasema kwamba ameweka uzima na mauti. Chagua uzima basi upate kuwa hai. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kinaitwa maamuzi. Maamuzi ni kuchagua. Unapochelewa kuchagua, unafanya machaguzi kuwa magumu. Kufanya maamuzi iko ndani ya uwezo wako. Kuendelea kufuata miungu iko ndani ya uwezo wako. Kuendelea kuwa mchawi iko ndani ya uwezo wako. Kuamua kumfuata Bwana iko ndani ya uwezo wako. Chagua leo mkazi wa Katesh, ni Mungu aina gani utakayemtumikia? Chagua leo mkazi wa Katesh, ni Mungu aina gani utakayemtumikia? Chagua leo mkazi wa Katesh, ni Mungu aina gani utakayemtumikia? Je, utaendelea kukaa katika mateso na vifungo ulivyo navyo? Utaendelea kukaa katika uchawi? Utaendelea kukaa katika uzinzi? Utaendelea kukaa katika ukahaba? Utaendelea kukaa katika uvuta bangi? Utaendelea kukaa katika uhuni? Utaendelea kukaa katika vifungo ulivyo navyo? Ama utageuka leo na kumfuata Bwana? Ama utaiacha njia yako leo? Amua sasa, wakati ni sasa, na saa iliyokubalika wokovu ni sasa. Hakuna saa nyingine aliyopewa mwanadamu, lakini saa iliyokubalika ni siku ya leo, ni wewe kufanya maamuzi. Ndio maana Yoshua akawaita wale watu, akawaita wababa, akawaita na wamama, akawaita na watoto, akawaita na vilema, akawaita wazee, akawaita viongozi wa dini, akawaita viongozi wa ukoo, akawaita viongozi wa familia zote, akawaita watu wa kila aina, wa rika zote na jinsia zote, akawakusanya kwenye mji wa Shekemu, akawaambia, sikilizeni, mmekuwa mkisita katika mawazo mawili, mtaendelea hivyo mpaka lini? Chagueni leo ni Mungu aina gani mtakayemtumikia. Je, ni yule Mungu ambaye aliwatoa kule Misri, ama ni miungu ambayo mmeikuta katika nchi, au ni miungu ya baba zenu? Walipewa machaguo mawili, kumkubali Yesu ama kumkataa. Unaweza ukamkubali au ukamkataa. Bwana amekupa huo uwezo. Hiyo iko ndani ya uwezo, amekupa huo uwezo, alikuumba nao. Unaweza ukaniuliza, kama Mungu alinipa huo uwezo, si alijua kwamba nitachagua mabaya? Sikiliza nikupe habari njema. Unapenda nikwambie? Sema ame, sema ame, sema ame. Sema ame kama unanielewa. Sema ame kama unanielewa. Sema ame kama unanielewa. Bwana alipomuumba mwanadamu, alimpa uwezo wa kuchagua. Alimweka Adamu katika bustani ya Edeni, akamwambia chagua leo kama utakula haya matunda ama utaacha. Ukila hakika nakwambia kwamba utakufa. Kwa hiyo Adamu alipewa uwezo wa kujua ile nguvu ya kuchagua alikuwa nayo Adamu. Hata wewe upo kama Adamu. Bwana amekupa hiyo nguvu, una uwezo wa kuchagua. Mbele yako kuna njia mbili. Njia iliyopana ina watu wengi wanaifuata, lakini njia iliyo nyembamba Imesonga sana na wachache wanaoiendea. Akawashauri, akawaambia, jitahidini kupita mlango ulio mwembamba, maana wengi watajitahidi wasiweze. Unapatikana kwa Yesu. Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee. Hebu punga mkono wako namna hii, afu zunguka kidogo, zunguka kidogo, sema yeye, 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 yeye. Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee. Hakuna mwanadamu awezaye kumsaidia mwanadamu mwenzake. Sikiliza nikwambie, hawana kusaidia leo, itafika kipindi watachoka. Hawana kusaidia leo, itafika kipindi watakukataa, na pengine katika vitu wanavyokusaidia itafika kipindi wataanza kukutangaza na kukusema kwamba huyu amekuombaomba, huyu amekuwa tegemezi, huyu hatufai tena, tumemchoka, hataki kufanya kazi, matatizo kwake hayaishi. Watakukataa, watakukataa, hata baba yako na mama yako. Sikiliza nikwambie, itafika kipindi watakukataa, maana hakuna mwanadamu anayeweza kumvumilia mwanadamu mwenzake kwa mabaya anayofanya mpaka mwisho. Inafika kipindi mwanadamu anakuchoka. Sikiliza nikwambie, utaendelea kuhangaika kwa sababu hiyo ndio njia uliyoichagua. Umeamua kutumikia miungu ulionayo, umeamua kutumikia mali ulizonazo, umeamua kutumikia vitu ulivyo navyo, umeamua kutumikia magari ulionayo, umeamua kutumikia elimu ulionayo, umeamua kutumikia uchawi ulionao, umeamua kutumikia uganga ulionao, umeamua kutumikia vitu ulivyo navyo. Lakini sikiliza nikwambie, hivyo vina mwisho wake, hivyo vina mwisho wake, hivyo vina mwisho wake. Hiyo ni njia ambayo umeamua kuichagua wewe, lakini siku ya leo Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja. Ingawa aliweka njia mbili mbele yako, akakupa na uwezo wa kuchagua, akakupa na nguvu ya kuchagua, akaweka njia mbili mbele yako, lakini leo tena amerudi mara nyingine kuja kukushauri mwanangu. Anasema chagua uzima, anasema chagua uzima, anasema chagua uzima. Hebu punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii, sema yeye, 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 Yesu mtampaka kisogoni. Mengi hata wewe leo huenda Mungu amepanga vitu vikubwa kwako, huenda Bwana amekupangia mambo mengi, lakini kwa sababu umemkataa, umechagua njia tofauti na Yesu, mambo hayo huwezi ukayapata, hauwezi, hayapatikani nje ya Yesu. Ni mmoja tu anayeweza kuyatoa hayo. Ukiwa ndani ya ufalme, nakwambia utakula vya ufalme. Ukiwa nje ya ufalme, utaokota barabarani. Yako mambo Mungu amekupangia. Badili maamuzi uyafikie. Badili maamuzi uyafikie. Maamuzi yako yanaonesha hatima ya maisha yako. Maamuzi yako yanaonesha hatima ya maisha yako. Utakachokiamua leo kitaonesha milele yote utakuwa wapi. Kama ukichagua njia mbaya leo, milele yote utakufa. Kama ukichagua njia nzuri, utaishi na Mungu milele. Amua maamuzi chanya leo. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Amua maamuzi chanya. Viko vitu ambavyo vinakushauri, viko vimefunga akili yako, vimefunga mawazo yako, hauwezi kuamua tena. Na ile dhamiri imekufa, haumuogopi Mungu tena. Jana umeloga watoto wa watu, na leo umekuja mkutano kujaribu. Sikiliza nikwambie, badili mawazo yako leo. Yesu anakutamani, anakupenda sana. Alijitoa, akafa, akashuka kuzimu, akachukua funguo na mamlaka yote, akainuka tena, akaenda juu mbinguni. Amesema atarudi, lakini amesema ole wake, ole wake, ole wake atakayekuwa nje. Ole mama nawe baba, maana njia uliyoichagua Unaijua mwenyewe ni tofauti na Yesu. Unalingia dini yako, unalingia mali zako, unalingia vitu ulivyo navyo. Na kushauri leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Mungu anakupenda, anakupenda upeo, pendo usiofanana na wanadamu, pendo wake haufanani na wanadamu. Usijitenge naye, kimbia leo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Inuka we mama kwa miguu yako, na we baba, na we kijana, na we binti, simama mahali uliko. Alafu wakati umesogea, anza kusogea taratibu. Tunataka tuombe na wewe. Viko vitu vinavyofunga maisha yako, vipo, lakini haviwezi kuondoka mpaka uchague njia ya Yesu. Haviwezi, haviwezi. Utajifariji, lakini nataka nikwambie, nje na Yesu utakuwa unacheza sinema na maisha yako. Wewe mwenyewe shahidi, umejaribu kwa waganga lakini imeshindikana. Umejaribu lakini inashindikana. Umejaribu kumrekebisha mume wako, imeshindikana. Mke wako naye anakusumbua. Wazazi unatamani wabadilike lakini haiwezekani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu umemkataa Yesu. Lakini kama ukimkubali Yesu leo, Bwana ataiponya nyumba yako, ataiponya ndoa yako, ataponya elimu yako, atayaponya maisha yako, ataponya kila kitu ulicho nacho. Atakiweka kwenye ufalme wake, na akikiweka kwenye ufalme wake hakuna ambaye ataweza kukigusa. Njia ni moja tu. Sogea kwa miguu yako miwili. Sogea paka hapo aliposimama huyo hapa kaka. Sogea uliyeko mbali. Nataka tuombe na wewe. Sogeni. Wakati watu wa sifa wakiimba nyimbo, sogea. Injili zinahubiriwa unazikataa. Umechagua njia zako, lakini iko njia ya kweli, ni Yesu. Njoo, kimbia, njoo. Yesu anakupenda. Bwana anakupenda mno. Sogea haraka haraka, sogea. Hiyo njia ulionayo sio salama. Sogeeni wa kule nyuma, sogeeni. Au umeweka tumaini kwa wazazi wako? Ni njia gani uliyoichagua? Ama pombe? Ni njia gani umechagua? Fanya maamuzi yako kuchagua njia sahihi leo. Sogea kwa miguu yako miwili. Sogea mahali uliko. Sogea tu. Sogea tu. Na wakati unasogea, hebu jiulize, maana maamuzi yako ya leo yanaonesha hatima ya maisha yako ya baadaye. Kama ukifa sahi, hatima yako itakuwa ni nini? Kama ukiondoka sahi, hatima yako itakuwa wapi? Utaingia mbinguni ama utaenda jehanamu? Wewe unajua, mimi sijui. Wewe unajua. Amua leo, amua leo, amua leo, amua leo. Wakati huo inamisha kichwa chako chini taratibu, usimwangalie mtu. Ni wewe na maisha yako na Mungu. Usicheze na maisha yako ndugu, usijaribu, utakufa, utakufa. Usicheze na maisha yako. Wakati umeinamisha kichwa chini, unasema mimi namtaka Yesu, njia hii ninaitaka. Mhubiri umeizungumza, nataka nimpate huyu Yesu, nimpokee. Nyosha mkono wako mahali uliko, nyosha mkono wako mahali uliko. Usiogope ndugu yangu, usiogope. Pengine umekuwa kanisani lakini hujaokoka, unatamani kuokoka. Sogea mbele. Umekuwa na dini yako lakini dini yako haijakusaidia. Umekuwa na rafiki zako, lakini hawajakusaidia. Unasema mimi namtaka Yesu. Huyu Yesu mimi namtamani. Huyu Yesu ayaponye maisha yangu. Huyu Yesu anipe uhakika wa maisha yangu. Huyu Yesu anifungue vifungo. Huyu Yesu anipe hatima njema. Baada ya kufa kwangu nikamuone, nikaishi naye milele. Huyu Yesu namtamani. Nyosha mkono wako ulipo. Nyosha tu kule ulipo, we mama. Kama ulikuwa unajishauri, nyosha, usisite. Bado Yesu anakupenda. Nafasi ipo. Mungu haangamizi bila kutoa unabii. Mungu haangamizi bila kuonya. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. Anatoaga nafasi ya pili kwa watu. Nyosha mkono wako ulipo. Unasema mimi namtaka Yesu. Kijana, nyosha. Nyosha tu. Usiogope. Maisha na mama yako au baba yako sio maisha ya wewe na ndugu. Ni maisha yako wewe. Wewe ndio unajua. Wewe pekee na Mungu. Sasa ni nafasi yako ya kutengeneza. Yaliyoharibika yanaweza kurudishwa. Yaliyochukuliwa yanaweza kurudishwa. Yaliyonyang'anywa yanaweza kurudishwa. Yote yaliyokufa yanafufuliwa leo. Kama ukimwamini Yesu, anaweza kukufufua tena. Ulipokuwa dhaifu anakupa nguvu. Uliposhindwa anakutia nguvu, unaweza. Ulipokosa tumaini anakupa tumaini tena. Utaingia mbinguni. Sikiliza, sogea kwa miguu yako miwili. Njia ni moja tu, Yesu pekee. Sogea, maana hii mbingu sio ya kwetu. Mlango bado uko wazi. Kama bado uko unajishauri, pita mbele haraka. Unavyovitumaini vina mwisho, unavyovitegemea vina mwisho. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa nyinyi mliopita mbele, unaweza ukanifuatisha maneno haya machache. Tamka kutoka ndani ya moyo wako, sio kwenye kinywa. Mwambie Yesu, ingia ndani yangu na kutamani. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea. Leo hii nimeitambua njia ya kweli ya kuwa ni wewe Yesu.
Lakini leo hivi
Ninakuomba ee Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote, ulifute na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Wakati watumishi wa Mungu, weka mikono watu wafunguliwe. Baba, katika jina la Yesu.
Tunawatenga na madhabahu zote kwa jina la Yesu. Tunawatenga na madhabahu za ukoo, tunawatenga na madhabahu za kipepo, tunawatenga na madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunawatenga na madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kila aina juu yao tunazibomoa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaachilia uzima ndani yao, tunaachilia uzima ndani yao, tunaachilia uzima ndani yao kwa jina la Yesu.
Wanatamani kutoka, miguu inamsumbua huyu mama, lakini ameshindwa kutoka. Wako watu wanateswa na wachawi, wengine watoto wao wanachezewa, maana huu mji ni kuchezeana tu. Wachawi wanatesa watoto wa watu, lakini natamani familia yako ifunguliwe. Sogea mbele, usiogope, Yesu yupo. Kama unateswa na ugonjwa, kama unateswa na tatizo lolote, unatamani kuwa mzima, kichwa kinakusumbua, masomo hayaendi kwa sababu wamekufunga akili, biashara haziendi, wamekamata biashara yako, sogea mbele. Ndio tunawategemea, ni taifa la kesho, ndiyo nguvu tunaiweka kwao, ambayo itatuokoa kwa miaka ya baadaye. Hata mimi nilikuwa mtoto kama hao, kama ningepotea nisingekuwepo leo, lakini Mungu anawatambua, na hawa ni wanawake, hawa ni wanawake. Tunaomba Mungu ayatunze maisha yao, Mungu ayafungue maisha yao. Wanaposhindwa Bwana watetee, akamate maisha yao ya mbeleni, ayaponye maisha yao. Hata kama wewe mama umebeba mtoto, sogea mahali hapa, na mtoto wako hivyo hivyo ulivyombeba, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, watumishi wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu
Bwana ponya maisha yao wanaoteswa na vifungo mbalimbali, waponye maisha yao wanaoteswa na Bwana na nuru yako ya pekee, mkono wako wa uweza ukawafunike maisha yao daima na milele.
ya kwamba ni watoto waache maana
Mwokozi, ukawe Mungu kwao, uwatunze Bwana na kuwalinda siku zote, wasipotee Bwana, adui asipate kibali katika maisha yao, shetani asiatese maisha yao. Bwana, tunawahifadhi katika uwepo wako, damu yako Yesu Kristo iwatunze Mwokozi, iwahifadhi Mwokozi, iwaheshima.
Yesu aliye hai.
Wewe ni Mungu uokoaye, uponyaye, utendaye, ufunguaye, ufanyaye mambo makuu sana. Pokea sifa na utukufu. Tabaki kuitwa Mungu milele yote. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ilitamkwa kutonyesha mvua na haijanyesha. Unaweza kumpa Yesu makofi kwa hilo. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Mungu tunayemtumikia tuna imani naye. Sema amina. Siku
Ikiwa ni siku ya tano katika viwanja vya wazi hapa katika mji mdogo wa Katesh, yaani mkutano wetu wa Injili.